Hii nyumba ni mbuga za wanyama tu, maana peke yangu ndo binadamu. Kuanzia baba mkwe nyumbu, shemeji nilomuita naye nyumbu, bado bumunda lingine alijaja humu ndani. Maana likifikaga tu ni mwendo kukorogana tu. Ngoja aje, na nimejipanga kwa mashambulizi. Ameshafika. Ngoja king'ola kianze kuwaka tena. Ehe, na wewe vipi? Mbona umefula kama andazi lililowekewa amila? Ehe, kwa hiyo hiyo ndo salamu eh? Yaani umetoka kulikotoka, unafika hapo unaanza kunitibua sasa, si ndio? Mi nishazoea. Nikifika tu hapa, kabla ya yote unawasha jenereta. Sasa leo ndo nimeshangaa, nimekukuta umefula. Umevimba utafikiri andazi lililowekewa amila. Ndio nakuuliza kuna nini? Haya, na wewe mwenzangu niambie ulikuwa wapi? Maana uliondoka tofauti, ulikuwa umefubaa kama kung'untio la mashineni, lakini sasa hivi umekuja tofauti. Haya, hizo nguo umetoa wapi? Au ni nani umemkalisha huko? Yaani swala mimi la kufubaa, sijui kufanyeje, sikukalisha mtu halikuhusu. Kila mmoja tu atimize majukumu yake humo ndani. Ehe, tena umejaa kwenye mfumo. Hapo hapa kwenye kutimiza majukumu. Haya, hela ya kula iko wapi baba? Tuanze na wewe. Hela ya kula? Si ungekata hilo komwe lako kapika tukala. Aha, unaona sasa ulivyokuwa na mambo ya ajabu. Haya, komwe linahusika nini sasa hapo kwenye mambo ya msingi ya kula? Kwa hiyo kwako swala la msingi ni kula tu, kufanya kazi ya kila mtu atakula kwa jasho lake sasa. Yaani nilijua tu. Sio wewe, sio baba mkwe, wote mizigo tu. Hamna wa maana yoyote humu ndani. Mzigo? Hivi kati ya mimi na wewe, nani katoka kwao kamfuata mwenzake? He, haijalishi. Yaani mimi kutoka kwetu kuja hapa haijalishi. Mzigo ni yule mtu ambaye hana faida katika familia. Haya mama cha mdomo. Kwa wewe una faida gani sasa humu ndani? Kutwa tu kuwasha jenereta na kulalamika tu. Faida yako iko wapi sasa? Aha, nipe talaka uone. Niende kwa wenzako wanaojua faida ya kuishi na mwanamke, ndio utakapojua sasa. Talaka tu. Talaka sio tatizo. Shida ni kwamba nilikutoa kwenu ukiwa umefubaa, ukaja hapo katakata. Kwa nataka kwanza ufubae ili nikurudishe kwenu sasa. Ukiwa umefubaa, mwingine akuchukue ndo akutakatishe sasa. Wewe usilete sababu zisizokuwa na msingi hapa. Kufubaa, kufubaa ndo nini? Nipe talaka uone kama una udole huo wewe. Haya, wakati nakuja nilikukuta umefula. Haya, hem niambie kimetokea nini hapa ndani? Maana sio kawaida yako kukuta umevimba namna hiyo. Kwanza kuna kitu ambacho umenikera, hiyo lugha yako chafu. Sijui kufula, sijui komwe, sijui nini. Uweze hata kutumia lugha ya mahaba siku moja moja wewe. Niongee lugha ya mahaba kwa mwanamke yupi? Kwa wewe ambaye una komwe kama mlima Kilimanjaro? Haba sio mimi. Unaona sasa akili zako? Watu huwa wanaongea vizuri na wake zao, ila wewe sasa kuchwa kunipachika majina ya ajabu. Mara sijui komwe, mara kufula, mara mlima Kilimanjaro, mara jenereta. Hapana kwa kweli. Haya maisha yatanishinda. Haya, unaweza ukasema labda mimi nakuonea. Mimi wanasema kinachoonekana. Haya, komwe unalo hauna? Si unalo ila hapo. Haya, kelele kama jenereta unapigaga upigagi? Si ndio hivyo kama kawaida yako? Sasa hapo kosa langu ni nini? Mimi nasema kinachoonekana. Haya baba cha mdomo, unasema sijui mimi na komwe, si naongea kama jenereta. Haya, ulinioa wa nini sasa? Kama uliona kama na mapungufu hayo yote, kipi kilichokufanya unioe sasa? Hilo swala mbona tulishaga liongea? Si uliniloga wewe? Mbona nadhani ningekuwa mzima na akili zangu, ningeyavaga kama hivi? Sikuwa mimi. Ha, yani nyumba kama Milembe so Milembe, mbuga ya wanyama so mbuga ya wanyama, mama nyumbu yamejaa tu humu ndani, sio baba mkwe, sio litoto lake, sio shemeji. Nachoka kwa kweli. Umesema shemeji? Kwani Kimwaga alikuja hapa nyumbani? He, tena ndo kabisa. Na sijui urafiki wenu mliungana vipi mkawa marafiki. Yaani ndo kabisa hamna kitu. Yaani mara mia bora hata nisingemuita. Kweli hapa sina mke, hapa na bumunda. Yaani kwa baba ulimuita, ukalipata ulilolitafuta. Haya, umemtafuta na Kimwaga. Haya, niambie, ulikipata ulichokitafuta? Ehe, si ndio maana nikasema Milembe so Milembe, mbuga ya wanyama so mbuga ya wanyama. Yaani hamna mwenye afadhali hata mmoja. Nimezungukwa na manyumbu tu. Kwa huo mdomo wako huo tutakesha, maana paka jenereta liishiwe mafuta. Haya, babangu yuko wapi kwanza? Sasa babako aende wa
We Chiku, chakula kipo au nikauze kochi moja hilo?
Huyo ni baba akasema atauza makochi au nimesikia vibaya? Unajizima data eh? Kula chuma hicho.